Jamaa alikuwa na maamuzi yake yeye mwenyewe, yeye kama yeye. Hilo ndio linalotuuma zaidi. Na Mungu aliumba mbingu na nchi, kwa dhuluma ambayo ametufanyia jana na kule kwa kuumia kwetu, Mungu naye atampa jibu lake.
Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, mambo ni mengi sana mjini, makelele yamekuwa ni mengi, ni vilio vitupu sasa hivi vinaendelea kwenye swala la TaifaStars kuonewa hapo jana kama wanavyosema. Nipo na mchungaji wa Simba. Mchungaji, kwema?
Kwema kwema.
Mambo yanaenda?
Mungu ni mwema sana.
Watazamaji wangu bwana wamenituma nimfuate mchungaji aweze kukemea kwa lile swala lililotokea hapo jana, kwa maana ni kama vile refari aliibeba sana Morocco. Nikasema ngoja nikufuate ukemee kweli bwana. Unafikiri kwa kweli
Yule Mungu atamlaani. Atalaanika.
Atalaanika yule?
Atalaanika eh. Kwa sababu inawezekana Watanzania wote wakalalamika juu yako. Watalaanika na kitu ambacho umetufanyia jana, ametufanyia kitu cha kihuni sana. Sio kihuni tu, ni kitu kibaya sana katufanyia jana. Wewe inawezekana eti upande wa huku kwanza mtoto anze hivi. Kocha aliyeondoka kipindi kile national team alizungumza ukweli afu akamfungia kwamba shirikisho sasa hivi limekuwa ni la Morocco. Shirikisho limekuwa ni la Morocco. Na shirikisho kama ni la Morocco wanakuwa na maagizo, sio kwenye ligi, sio kwenye nani, hata kwenye vilabu. Vilabu vinalalamika kwamba Morocco wao ndo wanapanga mambo yote. Wao ndo wanapanga mambo yote. Kama wanapanga mambo yote Morocco, ndio hayo unayoyaona leo. Ni aibu. Simeelewa? Na aibu hii rais wa CAF walikuwepo, rais wa FIFA alikuwepo. Kama inawezekana mashirikisho ya barani Afrika ya ukanda huu wa huku tujitenge nao. Umenisoma mpaka hapo?
Uelewa?
Wewe uko makini ujue. Kuwa makini. Nazungumza vitu vizito hapo.
Kina kusikiliza.
Ah, wewe unaona uko mbali.
Tujitenge nao kivipi sasa?
Mimi ninapozungumza na nyinyi nazungumza vitu vizito ujue vya kinchi.
Tupe vitu.
Ndio hivyo sasa nakuona wewe uko makini unavyokuniangalia. Ukiangalia pembeni unanitoa kwenye mada. Iko hivi. Mashirikisho ya barani Afrika wajitenge na Waarabu.
Kwa nini sasa?
Mpira wewe huwezi kwenda. Wewe kwa tukio la jana vilabu vinalalamika sana kuhusu Morocco. Timu ya taifa jana umeona kilichofanyiwa. Kwa hiyo mnashindwa kuelewa kwamba sisi, sijajua viongozi wetu wa mashirikisho wanafanya kazi gani. Sijajua wanafanya kazi gani. Kwa sababu ile ni aibu kubwa, ni aibu ya dunia na mpira wa Afrika ni aibu kubwa. Matukio ya Stars hayaangaliwi, yanaenda kuangaliwa. Matukio yao hayaende kwenye viara kuangalia. Hii ni aibu kubwa. Alafu nashangaa watu wamekaa na tai pale juu na viongozi wako pale wanaona sio fair.
Kwa nini sasa imekuwa vile?
Sio nyinyi mnaangalia klabu tu, sio klabu, sio timu ya taifa, hata vilabu vinafanywa hivyo hivyo. Tuliona Simba alifanywa hivyo hapa, tena hapa akiwa hapa kwa nguvu kutoka kule kwenye shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo shirikisho la Afrika kwa design kama ya jana inabidi watu watoe sababu. Na ikiwezekana lijiuzuru.
Iyuzute.
Ni aibu. Sasa nyinyi mnashangaa kwamba ni aibu. Sasa eti nyinyi mnaona kawaida. Tanzania ni watu wa ajabu sana. Ndio maana mimi nakwambia hivi, Watanzania wafanyie wanavyofanya wala hawana shida yote.
Hawana shida.
Nimeshangaa captain baada ya kuwaambia wachezaji ile mechi kwamba tugome. Wangegoma dakika 5 bila mpira kuweka kati, wangeenda kuangalia kwa VAR, angelazimishwa angeenda.
Wewe unataka kwamba wangetakiwa kugoma?
Wewe bado hujaelewa bwana. Yaani iko hivi.
Captain.
Captain angewaambia hivi kwa sababu benchi la ufundi lisha react tayari.
Si ndio?
Umeelewa? Benchi la ufundi lishakubali. Wame react, wamesimama wote, wanataka kuingia kwenye kiwanja. Captain pale ingebidi afanyeje? Awahamasishe wale wakae pembeni kwanza, msende kuanzishe mpira. Yule kwa vyovyote vile angeenda kuangalia kwenye VAR, penalty tungepata. Sasa jamaa kusudi lake linafanikiwa kwa sababu captain anahamasisha tuendelee na mechi. Sasa unafikiri kwa vipi? Bado hujaelewa tena. Captain analazimisha watu wacheze mechi. Dakika zile ingekuwa Mwarabu mechi isingechezwa. Sio, ila sisi tuna matatizo. Lile tatizo la kwetu sisi. Mimi referee pale simlaumu tena, sisi ndio tuna shida.
Yale referee tena akae pembeni.
Sasa wewe umeona kabisa kabisa mtu kasukumwa mpaka wale wachezaji wanaotoka Manchester ambao wamecheza ile timu Manchester, Madrid wamekasirika na lile tukio. Unajua kuna watu wanapenda haki siku zote. Lakini mimi nashangaa eti captain anaambia twendeni tukacheze mpira. Ni aibu, utaanzisha mpira vipi?
Benchi la ufundi limereact kwamba tukatae, tumlazimishe yeye refa aende wapi? Akaangalia kwenye VAR, lakini yeye Samatta anaambia wenzake tuendelee na mpira. Mpaka tuanza kumchunguza yeye ana matatizo gani. Kuna shida kubwa sana. Sisi jana tumepoteza pambano kwa uzembe.
Uzembe wenu wenyewe.
Kwa sababu dakika zile ukubali wao wasingecheza ile mechi na angeenda tu. Kwa sababu jamaa yuko kwenye room ambaye ndio wasaidizi wake. Wanaambia kama unajiona vipi uriziki njoo uangalie, yeye hataki kwenda. Yaani maamuzi yake yeye. Mbona zingine anaenda kuangalia? Lile kwa nini unakataa kwenda? Anakuambia hapana, hapana. Unakataa vipi? Si uende ukaangalie kwamba ni kweli, ujiridhishe. Mstari umewekwa kabisa hivi kwamba mstari umewekwa hivi umeonyesha kabisa kwamba lile ni penalty. Aende basi akajiridhishe, hataki kwenda. Wachezaji basi onyesheni umoja wenu wa kulazimisha kuforce penalty iwekwe, hamfanyi. Benchi nimeonyesheni mfano limesimama lote mpaka mtu kapewa kadi ya njano. Ndiye hamtaki kwenda. Sasa mtalaumu nini sasa? Kwa hiyo mimi wakisha airport nitawaambia nyinyi mlifanya uzembe, ule ni uzembe. Watu wale wanataka kukofai kwenda robo finali. Pale sasa hamna cha kuangalia kwamba rais wa FIFA yupo, wa CAF yupo, pale mnakaa pembeni. Mkikaa pembeni yule kwa sababu mpira uendelei. Kama uendelee ataenda tu, atapata aibu, ataenda kuangalia.
Lazima.
Lazima aende. Sasa anaona nyinyi mnakubali kucheza. Sasa yeye afanyeje? Kwa hiyo tumepoteza pambano la muhimu sana. Kwanza hata hivyo tumeachieve target yetu. Target yetu ilikuwa ni 16 bora. Tumeachieve, tumeenda. Lakini kumbe kulikuwa na nafasi ya kwenda robo finali tena.
Mlikuwa mna nafasi hiyo.
Tungepata ile penalty na tungeenda kwenye penalty, wala wanatoka.
Sio
Nakwambia wala wanatoka.
lakini ukiangalia wana wachezaji wazuri.
Sasa hiyo kama wachezaji wazuri wangetufunga nayo dakika 90 zile zote ungeona, lakini cha ajabu sisi ndio tumewakosa kosa. Haya, Msuva angepata ile goli
Ndio maana nikataka nikuulize kuhusiana na goli aliyokosa Msuva, ni nafasi ya wazi kabisa.
ya wazi kabisa kabisa kabisa. Tena kwa nchi zingine ile ni kesi tena ile kubwa.
Ni kesi.
Kama uko Chile, kwa Afrika, Amerika Kusini, ile ni kesi kubwa. Mashindano hayo ndio mashindano ya kombe la dunia kweli, kombe la dunia la kwetu barani Afrika. Ile ndio kombe la dunia. Ndio hivyo.
Sio Msuva mpaka Faisal sasa.
Ile imegonga ngozi nani, mwamba imerudi. Ile sikumalizia tu.
Kidogo.
Mpaka yani si mpaka mpira unaisha ilikuwa ile iwe 2-1.
Kwa ni mistake za wachezaji pia hapa ni kubwa.
Wachezaji wenyewe na mpira jinsi ulivyokuwa unaelekea, lakini kwa ujumla Tanzania inahitaji heko na sasa hivi Afrika tunazungumziwa. Na Gamondi tutakuwa naye tena kwanza kwa kifupi. Tulishindwa kuingia naye mkataba wa muda kabla. Sasa hivi tena mataifa mengi yatamhitaji kwenye national team pamoja na vilabu. Kwa sababu kwa ukuta ambao alitengeneza jana na kwa wachezaji ambao wanacheza Morocco, wengi wanatoka Madrid, wengine wanatoka Manchester, lakini walishindwa kupenya kwenye ile ngome. Maana yake ni kwamba sisi tumekuwa vizuri. Kwa ujumla mashindano haya tumepiga hatua kubwa sana. Hata katika renki tutapanda kwenye renki kwa kasi kubwa sana. Lakini kinachouma wengi ndio tukio lile la dakika za mwisho. Jamaa alikuwa na maamuzi yake yeye mwenyewe, yeye kama yeye. Hilo ndio linalotuuma zaidi. Na Mungu aliumba mbingu na nchi, kwa dhuluma ambayo ametufanyia jana na kule kwa kuumia kwetu, Mungu naye atampa jibu lake.
Atampa jibu lake.
Kwa sababu watu wameumia sana. Nimeona hata yule mchezaji wa Manchester yule alikataa kabisa kupenda ile kitu. Kuna wachezaji mpaka leo duniani wanapenda haki. Ile kitu imewauma sana hata wachezaji, baadhi ya wachezaji wa Morocco. Unajua ushinde kuwa na raha, sio ushinde kwa mipango mipango, hata wewe mwenyewe upendezewe. Wameshinda baada ya mechi kuisha walishangilia? Hawakushangilia. Kwa sababu wameona wenyewe wame nani. Na hata hiyo nusu finali hataenda. Kwa design ile nusu finali hataenda. Kwa sababu nahisi watakutana na Morocco, watakutana na Simba wa nani wa Kameruni. Watakutana nao na jinsi nilivyowaona na kwa timu yao ile sidhani kama wataenda mbele. Sababu dhuluma waga haiendi mpaka mwisho. Dhuluma ina kikomo chake, mpaka mwisho huwezi kwenda.
Sasa mchungaji, kwa kumalizia sasa la mwisho mwisho, tumzungumzie Gamondi kwa muda mfupi huu aliokuwa Taifa Stars, amebadilika kiasi gani au uwezo wake?
Gamondi ni kocha ambaye ameimprove. Tuliona mechi ya Yanga na Mamelodi. Aliweza kutengeneza, aliweka approach kama ile na alifanikiwa. Dar es Salaam pamoja na Johannesburg alifanikiwa. Kwa hiyo Gamondi mechi kubwa, akiamua kujipanga hakuna mtu anaweza kamwe. Ni kocha ambaye ana mbinu kubwa mno. Jana ile mbinu aliyotumia mimi sijawahi kuiona. Anastahili pongezi kubwa sana sana. Na tunawasubiri tuende tukawapokee. Kama wanaingia leo kesho, tuende tukawapokee. Yeah.
Lakini Gamondi apewe pongezi sana. Lakini Gamondi apewe.
Unasema?
Lakini Gamondi apewe
Toa sauti, toa sauti. Wewe tu
Lakini Gamondi apewe pongezi zake.
Vibaya sana na maua yake. Na inabidi wafanyie hata tafrija timu ya taifa. Na hii serikali hawezi kuacha hivi hivi. Watafanya tafrija maana tukio lililofanya wamefanya tukio kubwa sana ambalo linatia moyo hasa kwa mpira wetu wa Tanzania. Tokea tupate uhuru ndio mara ya kwanza tumeweza kufika hatua ile. Na tungeweza kwenda robo finali. Kocha wa Nigeria anasema Tanzania ilistahili kwenda robo finali kwa mbinu za mwalimu na aina ya wachezaji. Jana kina Faisal unaweza kusema hapa kutoka Madrid. Wakina Baka unaweza kusema hapa anatokea AC Roma huko au Inter Milan kwa uwezo ambao wanaonyesha jana. Kipa Masalanga unaweza kusema labda anachezea labda Manchester au Man City. Kumbe mwanangu anatokea City gani? Kwa hiyo jana tulistahili pongezi sana. Kwanza kwenda nao mpaka half time tu bila kufungwa. Alafu tukawakosa wao. Tulistahili pongezi kubwa sana. Kwa hiyo yote juu ya yote tunamshukuru Mungu kwa yote yametokea, na hapa tulipofikia ni hatua kubwa sana. Mungu aendelee kuibariki Tanzania na wachezaji wetu, tunawasubiri tukawapokee, tukawape maua yao. Yeah.